Bwana mtazamaji, kama ambavyo unatazama hapa ni baadhi ya mashabiki nao pia wanaendelea kuhudumiwa tayari kabisa kwa ajili ya kuanza zoezi hizi, lakini pia kuna kaka nataka tuzungumze naye atupe maoni yake. Kuna watu ambao wanaogopa ile sindano ni kubwa kweli kweli, wanaogopa, lakini yeye si ishu kubwa sana kama ambavyo unatazama. Yeah. Haya bwana. Sawa. Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Unajisikiaje kwanza? Hiyo sindano imenishtua kidogo.
Sindano kawaida tu.
Haiumi maana kubwa.
Inauma lakini sio sana.
Jina lako?
Mustafa Omar.
Ni shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba kindaki ndaki.
Unajisikiaje kuwepo hapa kuwa sehemu ya watu ambao wanachangia damu hapa?
Najisikia furaha sana. Sisi ndio wenye nchi na ndio kuonesha ukubwa wetu.
Leo hii ni uzinduzi wa Simba Wiki kuelekea Simba Day. Unazungumziaje kwanza?
Tunataka mabadiliko, mabadiliko tushayaona na timu yetu nzuri. Tunategemea usajili wetu, viongozi wamesajili vizuri. Tunasubiri tu uwanjani tuonyeshwe kweli wachezaji kweli tusajilia na wazuri kweli. Basi
Kitu gani ambacho unakitarajia zaidi kwenye Simba Day ya mwaka huu?
Kama tunahitaji furaha, tunahitaji furaha na tujumuike tujaze uwanja. Wasije kwa kama wale upande wa pili wakawa saa 6 wakaweka kiingilio bure. Basi kiingilio chetu sisi ni kizuri na kiingilio rafiki, basi tujumuike wote wana Simba, tujumuike uwanjani.
Sawa sawa. Asante.
Asante.
Asante. Kuna shabiki mwingine kapiga jezi ya Azam hapa, kwa hiyo nashindwa kuelewa yeye ni shabiki wa Azam ama ni shabiki wa Simba. Habari yako?
Habari nzuri.
Na uzi wako wa Azam?
Ni jua tu kwa sababu nikitinga jezi uzi wa Azam lazima mtanifuata.
Kwa nini?
Azam kutinga uzi wa Azam si kwamba sijui ndio nimehama chama. Hapana. Azam ni uzi, ni jezi kama jezi zingine. Kama unavyoona jezi ya Chelsea, Manchester, Arsenal. Umeona? Mimi ni mnyama tu.
We ni mnyama ila leo umeamua tu kuvaa jezi ya Azam.
Ni Azam pia naipenda vile vile. Lakini shabiki wa kweli ni mnyama.
Uzinduzi wa Simba Day ni leo hii. Kitu gani ambacho unakitarajia katika Simba Day ya mwaka huu?
Kiukweli Simba Day mwaka huu sisi tumejipanga. Yaani tumejipanga vibaya. Dadangu. Yaani kusema kweli sisi, wewe subiri uone. Kwanza vibe yenyewe ndio imeanzia leo. Alafu haijaja yenyewe tarehe 1 nani wapi huku?
Nani kwenda huko nani Tanga?
Tanga tunaanzia Kitunda. Alafu tunaenda Tanga. Umeona? Ikitoka Tanga kwanza zaidi hapa Tanga, na ndio maana hata Mohamed Ali hakwenda Uturuki kwa sababu ya kuwepo huko kwa ajili ya kuhamasisha. Umeona? Na uwepo wake kwa Mohamed Ali hapa, yani sisi kwanza tumefurahi sana. Yaani tumepata mimi mwenyewe hapa natoa damu. Kumuona kwake nimefurahi.
Hii imeongeza hamasa zaidi.
Imeongeza hamasa.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao bado hawajafika hapa na Watanzania wote?
Mashabiki wa Simba. Nawaambia kwamba wajitahidi kuja kutoa damu.
Asante sana.
Asante.
Haya bwana, huyo ni shabiki wa Simba akiwa amepiga zake jezi ya Azam. Anasema kuvaa kwake jezi ya Azam bwana, amevaa tu lakini sio kama kahama chama. Kuna kaka mwingine yuko hapa. Kaka, mambo?
Fresh dadangu, kupoa.
Uko poa? Sindano inauma nini? Mbona kama unaugulia sana?
Ya kawaida tu hizi kama sindano zingine tu.
Leo ni mara ngapi kutuchangia damu?
Hii ndio mara ya kwanza kabisa dadangu.
Ni mara ya kwanza. Unawaambiaje mashabiki wengine ambao wanaogopa kuja hapa?
Mimi nawaambia tu washabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi. Unajua ukitoa damu pia unasaidia na watu wengine ambao wana upungufu wa damu. Kwa hiyo mimi naomba Mungu leo kwa mara ya kwanza nimekuja kutoa damu, nahisi salama kabisa.
Tunaingia katika Simba Wiki ambako uzinduzi ni leo hii kuelekea Simba Day. Unaizungumziaje?
Mimi naizungumzia kama timu kubwa sababu Simba mimi ni timu yangu, ni muda na naipenda kweli. Yaani mimi ni saa 1 tu niko pale. Mimi nawaambia wengine wote wana Simba wafike mapema tujaze uwanja, au wengine wabaki pale pale, kwani walijaza sasa?
Siku ya Simba Day ni kitu gani ambacho unakisubiri kwa hamu kukiona?
Mimi nasubiri tu wachezaji wapya, ingizo jipya lilioingia lifanye vizuri. Unajua wachezaji wakicheza vizuri hata sisi mashabiki tunafurahi. Kwa hiyo amani kwetu, tunataka tucheze vizuri, tushinde mechi, tunataka tushinde kwanza. Mambo ya draw na kufanya mambo mengine inakuwa Mambo ya baadaye tu hayo.
Asante sana.
Asante sana dada.
Sawa bwana, watu wanasubiri kuwaona wachezaji wao wapya, ingizo jipya kwa mwaka huu 2023 2024. Tusubiri tuone. Niko na kuna shabiki mwingine hapa nataka nimzungumze naye. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Babu Emmanuel.
Unaonekana kama kidogo hauko sawa vile. Kama
Niko poa, niko poa, mzuka mzuka, safi kabisa yani. Walete.
Sawa sawa. Unazungumzaje kwa zoezi hili la siku ya leo?
Zoezi zuri, linaenda vizuri, tunachangia damu kwa sababu sisi wenyewe ni wazazi, tuna familia, tuna wake na tunawachangia, sio lazima wake zetu. Wengine mama zetu, wengine dada zetu wanapata tabu kwa ajili ya damu. Kwa hiyo tunachangia kwa ajili ya kuokoa maisha ndugu zetu.
Uzinduzi wa Simba Wiki ni leo hii, unazungumziaje kwanza?
Wiki naomba tuende vizuri, watu tushangilie, watu tufurahi, watu tuenjoy kama hivyo yani.
Kuelekea Simba Day tarehe 6, una neno gani?
Kuelekea Simba Day naomba tu washabiki wenzangu, wana Simba Sports Club wenzangu, tuwepo uwanjani tukaangalie vijana wetu akina Miquissone, Luis Konde Boy kama kawaida, mzee kupiga chenga nyingi. Shosho. Siache kuja uwanjani wanangu, kila safi yani.
Uwanja mtajaza?
Kama kawaida yani mpaka wengine watakosa sehemu kukaa.
Kwa safari mnakwenda kuvunja ile rekodi ya mwaka jana.
Safari hii tunaenda kuharibu kabisa, tunaenda kuharibu, sio kuvunja, kuharibu kabisa yani. Hivyo.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante bwana, safari hii wanakwenda kuharibu, maanake wanakwenda kuvunja kabisa zile rekodi. Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Kuna shabiki mwingine yeye kapiga zake Visit Tanzania, uzi wake wa klabu ya Simba, na ni mmoja wa mashabiki ambao wapo katika zoezi hili la uchangiaji damu. Bwana, habari yako?
Salama.
Wanakuita nani?
Fresh.
Uko vizuri kabisa.
Niko kamili.
Majina?
Kwa majina naitwa Norbert Thomas. Kutoka Pugu Station.
Unazungumziaje zoezi hili?
Hili zoezi ni zuri sana. Ingekuwa hata baada ya miezi mitatu tukaja hapa tukachangia damu. Tunafurahi sana.
Simba Week, una neno gani juu ya wiki hii ya Simba?
Wiki hii ya Simba hii ni wiki yetu ya kawaida. Sisi Simba ndo tulianza kwa kila kitu. Tulianza kucheza kwa kuvaa viatu sisi, kuvaa jezi sisi. Kwa hiyo sisi haya mambo ni ya kawaida sana.
Kwa hiyo hakuna jipya.
Hakuna jipya, yaani huu ni mwendelezo. Ni mwendelezo. Ila wengine ndo wanajaribu kukopi na kupesti. Ila sisi bana kila jambo tuko vizuri.
Una neno gani kuelekea tarehe 6?
Kuelekea tarehe 6 sisi tunasubiri nondo zetu tulizoshusha zifanye kweli. Hatutesti sie mitambo, yani tunaenda kufanya kweli.
Uwanja utajaa.
Uwanja utajaa mapema sana. Mapema nadhani mwaka huu saa 4 tutakuwa tushafunga mageti.
Asante.
Itabidi watufanyie surprise hata ule uwanja wa Uhuru watu achie tuingie kule.
Viwanja viwili. Asante.
Asante dada.
Bwana mtazamaji, hao ni mashabiki wa Simba wakiendelea na zoezi hili la uchangiaji damu, na sisi kama Kishamba TV tuko hapa na tutakuwa tunakuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinajiri hapa. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda sawa.